Ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Tifa.
Okay. Haina shida, Tifa. Mimi naitwa Oman Boy na ndio mmiliki wa hiyo supermarket. Nafikiri ngoja nimsubiri meneja wangu ili akuchukue akupeleke eneo la kazi.
Na nikionana na meneja, kazi inaanza kuanza leo leo au?
Hapana. Leo utafikishwa kwenye kituo cha kazi, utapewa maelekezo yote, utaelekezwa jinsi ya kuanza kazi. Nafikiri kesho unaweza ukaanza hiyo kazi.
Sawa.
Ni vile tu meneja wangu anachelewa naye kufika hapa.
Kwa masuala ya mshahara nitaona na mkurugenzi labda.
Meneja akifika utamalizana naye kila kitu. Ni muda mrefu sana nimemwelekeza hapa tulipo. Sema sasa naye sije amekumbwa na nini. Ah, simu yangu imeishiwa kabisa salio. Simu yako ina salio hapo?
Eh.
Eh? Okay. Hebu niazime kwanza tupate kumpigia huyo. Maana naye anachelewa kweli. Ah, okay.
Yes, hello.
Habari yako?
Ah, safi kiongozi, vipi?
Ah, mbona ufiki? Nimekuelekeza muda mrefu, mimi niko hapa na huyu binti, natakiwa umchukue umpeleke kule eneo la kazi.
Ah, bwana mimi nimefika hapa eneo la msikiti huu kwenye hiki kibarabara cha michanga michanga hiki hapa, sielewi sijui naingilia wapi hapa.
Maeneo gani kwani upo?
Huu msikiti kwenye hii barabara yenye kichanga kichanga hii.
Ah, sasa inabidi ufuate hii barabara moja kwa moja. Mbona unakuwa mzembe mzembe na wewe? Endelea kunywa, hebu ngoja kwanza nifuate.
Hebu tokeza basi barabarani nikuone.
Basi ngoja nikufuate hapo.
Haya, sawa.
Haya, mimi nasogea hapo barabarani. Na
Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tangatanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Hivi huyu atakuwa nani? Mbona tangu siku ile alivyoongea na mke wangu mpaka leo nikipiga hii namba haipatikani? Na sijui nini aliongea na mke wangu mpaka akaamua kuondoka. Sijui hata nifanyeje. Na hapa nikisema nipige simu nyumbani, maana nazua tatizo lingine. Lazima nitaulizwa sababu kwa nini ameondoka nyumbani, wakati hata mimi majibu yake sina.
Ah.
Yaani bado wewe tu. Na wewe ukizingua na mimi naondoka vile vile. Maana mke wa kakako kashaondoka kwa sababu ya huo malaya wenu. Nimejichanganya mimi kwenye hii familia ya ovyo.
Hivi wewe umejuaje kwamba kule mtu ameondoka? Eh? Umejuaje wewe? Kwa sababu tunapika la sisi pano na kwa kaka kule njimbali hapo. Hai, wewe taarifa umepata wapi kwamba kuna mtu kule bwana ameondoka?
Asa unafikiri ni siri? Yaani utajua ujui. Habari ndio hiyo. Shemeji yako ameondoka kwa sababu ya umalaya wa kakaako. Na hakuna hata siri. Kama mlikuwa mnanificha mimi, basi mmefeli. Kote inajulikana na bado mimi. Bado mimi uone nitakavyoondoka na kukuacha.
Huyu mwanamke ana matatizo siku hizi. Sijui kwa sababu gani anakuwa mkali mkali. Ngoja tuone kitakachoendelea.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema. Kachila yuko wapi?
Kachila alikuwepo lakini kaenda kujisaidia mara moja. Huyu hapa.
Sister vipi? Mbona kijiweni tena, shida nini?
Bora hata nilivyokukuta. Yaani Kidawa toka alivyoondoka na ile simu mpaka dakika hii hajarudi. Yaani inaonekana kabisa kashatapeli.
Ah, kwa kazingua au sio?
Asa kipi hapo sichoelewa?
Ah. Sikia, kikubwa umeshanifikishia mimi. Hebu niachie mimi hilo swali itaisha.
Mimi naona bora twende tukamtafute.
Nielewe, ushalifikisha kwangu mimi kakaako. Limeisha hilo.
Lakini unapenda sana kunipinga pinga. Yaani kila ninachokwambia hautaki kunielewa hata kidogo. Ah, unakela bwana.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama.
Afadhali nimekuona ndugu yangu. Habari za saizi?
Poa vipi?
Ah, namshukuru Mungu. Kweli Mungu mkubwa bwana. Unaona mguu? Ndio nilikuwa nakuja kwako.
Acha basi.
Shua hiyo.
Sasa mguu huo huo uliokuwa unakuja kwangu ndio mguu huo huo inabidi sasa tuongelee hapa hapa kwa sababu mimi nina safari yangu na kwenda. Na hiyo safari sasa sijui ninarudi leo wala kesho. Sijui.
Ah, kweli Mungu mkubwa. Sasa bwana ndugu yangu, nisije kikwacha umwazi majamvi. Mimi mwanaume. Unaona nimekwama. Na wewe kimwanaume mwenzangu ni lazima nikuachane ukweli. Ndugu yangu mimi nimedhikika na dhiki. Kwa hiyo bwana ndugu yangu, mimi nilikuwa niombe kitu kimoja tu kwako. Naomba uniazime kama 50,000 hivi. Na uhakika baada ya wiki moja tu nitakuwa nimekurudishia. Sasa mbona unanicheka ndugu yangu?
Sio na kucheka hii. Unajua siku zote kuti la mazoea ndo lilimwangusha mgema. Sasa wewe ndugu yangu unanijua mimi. Unajua kwamba mimi hela hizi hazinipigi chenga. Lakini sikufichi. Baba mimi mwenyewe nimekauka, nina ziki mpaka kwenye kope. Si unaona jua la mjini hili? Balaa. Ila usijali. Mimi cha kukusaidia kwenye hiyo 50,000 nitakusaidia 10,000. Najua hii itakusogeza sogeza bwana. Hiyo sasa mimi nimekupa ndugu yangu, sitaki unilipe. Hiyo mimi nimekupa tu.
Alhamdulillah. Hata hivyo nashukuru kwa sababu kwenye hatua kwenye 10 nimepunguza moja. Asante sana ndugu yangu. Nilikuwa niweke isije kama.
Uweke vizuri waziara.
Ah, ndugu yangu.
Sasa unakwenda huku ulipokuwa unakwenda au unarudi huku unapoenda mie tena?
Huku siwezi kwenda kwa sababu nilikuwa nakuja kwako. Hapa tena nimepata bwana tu.
Bwana mambo ya pesa pesa.
Unajua bwana ndugu yangu. Kiuhalisia hivi.
Natanga tanga kwenye kubwa dunia, dunia, dunia. Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili ah.
Mi kuna mtu alinigusia mambo ya kazi, lakini mi ile kazi mwezi hata siiwezi. Supermarket unaweza kufanya?
Mimi shoga yangu sichagui kazi. Maana nilikuwa natafuta kazi, kazi yoyote nitakayopata mimi naenda kufanya. Sichagui kazi yoyote, mimi nafanya. Nitaiweza.
Supermarket unaweza?
Shoga nitaweza, siwezi kukaa bila kazi.
Basi sawa. Nakumbuka kama alinigayaga namba. Alinigayaga namba ila sijamtafuta. Ehe. Iki hapa. Sasa nakupa hizi namba. Umtafute huyu mtu. Ukishamtafuta ujifanye wewe kama Tifa, yani ujifanye kama mimi.
Yaani jifanye mimi ndio wewe.
Ehe. Kwa sababu huyo alinipa nia yake nikaifanye mimi. Sasa mimi na hizo kazi siziwezi.
Shoga yangu kwa kazi hiyo tu unaniambia, kwa sharti hilo je tena jepesi. Mbona usitinde bila kuchelewa, utasikia majibu. Yaani kwa tafuta kazi kwa hali na mali. Lakini kwa kuwa nishaipata, shoga yangu sijali.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatwa shida utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili
Shemu wangu huyo.
akili.
Karibu.
Asante sana. Allahu akbar. Ah!
Karibu sana shemeji yangu.
Asante. Vipi dogo, nimemkuta?
Huyu bwana ametoka hapa toka asubuhi. Ameenda kutafuta kibarua huko, kwa hiyo hata bado hajarudi. Hivi shem, nasikia mke wako kaondoka. Tena kaondoka bila kukuaga. Hizi habari zina ukweli kweli?
Hapana. Mbona mimi mke wangu yupo nyumbani? Na hata hivi nilivyotoka kuja hapa, yeye nimemwacha nyumbani. We taarifa hizi nani kakupa? Alafu pia hivi inawezekana vipi eti mimi mke wangu aondoke nishindwe kuambia nyinyi kweli?
Shemeji unatuficha. Wewe endelea kuficha tu. Shauri yako. Inama ufikiri babu jinga, mali yako inaliwa. Endelea kutuficha hivyo hivyo.
Shemeji. Afadhali mdogo wangu ulivyofika. Maana hapa nimekuja muda mrefu sana kukusubiria. Kwa hiyo nakuomba nisindikize.
Yaani nyinyi mpaka mtaniita jina langu la kimila. Nitawachanganya mpaka mchanganyikiwe. Huu ni mwanzo tu.
Mdogo wangu, mimi bwana nimekuita kwa sababu hapa mimi nimechanganyikiwa. Sasa tunaongea kiume. Unajua shemeji yako katoweka, hayupo nyumbani. Nimejaribu kumtafuta, kumuulizia kila pande, lakini bila majibu. Lakini hapa sasa hivi nipokaa na shemeji yangu pale, kuna kitu kaongea kama kinaniingia akilini hivi. Unajua wanawake, mdogo wangu, wana siri kubwa sana. Kwa hiki tulichokuwa tumekizungumza pale, naona kina ukweli ndani yake.
Unajua kaka, nikwambie kitu. Hata nangu nilipojua taarifa za kunchi kwamba mka wako ameondoka, ndio nilimsikia huyu huyu mka wangu. Lakini mimi nje nikajiuliza, hayo taarifa amepata wapi? Kwa sababu tunakikala pano na kwako kule njimbali. Yeye amemwambia nani? Eh? Sasa tu sichikijua. Unajua mka wangu sasa hivi amebadilika sana. Yaani nje amekuwa mtu ambaye nkalofi nkalofi. Anatangola tangola maneno yasieleweka muda wote, kulapoka lapoka vitu visivyo na maana. Umeelewa? Mimi ninachokushauri wewe, yule achana naye, usimsikilize yule. Kwa sababu yule sasa hivi amekuwa kama mgonjwa wazimu. Hapa ndani sasa hivi muda wote kulapoka tu pala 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 pala, haeleweki wala nini. Sijui umenielewa kaka?
Basi nimekuelewa mdogo wangu.
Kweli Pia sijui cha kufanya wala kumalizia, na tangatanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Bora ulivyokuja mpenzi wangu.
Niambie baby.
Maana hapa sielewi, yani nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena.
Shida nini mpenzi wangu?
Yaani wewe umepata wapi simu? Maana huyo aliyeondoka na hii simu hajarudi mpaka leo.
Ni story ndefu sana. Ila shukuru kwa kuwa umepata simu yako.
Ni bora mke wako alivyoondoka. Tunajitanua sasa. Yaani tumekuwa na nafasi. Nilikumisi sana.
Kweli?
Kweli.
Hata mimi nimekumisi pia. Na ndio maana sipati tabu kumtafuta mke wangu. Unaona eh?
Wewe si ndio ulikuja kwangu na ukaniambia kuwa mume wangu mimi anabadilisha wanawake kila siku? Kumbe na wewe pia umo eh? Sasa leo utanijua vizuri.
Ndoto gani? Mbona nataka kufa kwa presha? Na kwa nini isiwe kwa mwingine? Mpaka awe mke wa mdogo wangu. Lakini kwa kuwa ni ndoto, basi acha iwe ndoto.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama, mama.
Uba. Mambo.
Poa.
Samahani. Nilikuwa naomba tuongee kidogo kabla hujaondoka. Naona kama unataka kuondoka.
Kwema lakini unajua nilishakwambia kwamba hapa sio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuzungumza. Kwa sababu moja, na majirani zangu na watu wengine wa karibu ambao wananizunguka. Sasa wewe unajua kabisa ni mke wa mtu. Uhisi labda unaweza ukaniletea matatizo.
Lakini mimi sasa hivi tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa mke wa mtu, lakini sasa hivi mimi sio mke wa mtu, niko huru.
Na mume wangu tayari ameshanipatia talaka. Na wala hata sijakataa, mimi nimekubali tu. Sababu unajua ninaweza nikapata nafasi ya kuwa huru na wewe, kufurahia mapenzi yangu.
Sasa Lea, unasema umekubali talaka. Na wewe unajua kabisa kwamba mimi na mumeo tunaheshimiana sana. Uone kama unatengeneza tofauti ya mimi na rafiki yangu. Alafu wewe mwanamke mbona mchimvi sana? Una tabia za kimalaya malaya.
Akili ya sawa.